Mata nastayqidhu min naumina, sisi ni umma ambao tuko kwenye tumeghafilika, sijui tutaamka lini, sijui tutazinduka lini. Latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira' hatta innahum law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh, mtafuata hatua za wale waliowatangulia shibri kwa shibri na dhiraa kwa dhiraa, hata kama wataingia katika shimo la kenge na nyinyi vile vile mtaingia. Njoo Waislamu katika ndoa zetu, hususan wale ambao Allah amewajalia bastatan fil mali, amewakunjulia kidogo katika mali, wana uwezo. Wallahi ndoa zao zinafanana na Mayahudi, zitakatwa sare kwa kina mama na kina baba, kumbi zitakodishwa na disco zitachezwa, na inawezekana mara nyingine vinywaji vya haramu vikanywiwa. Kwa nini? Lianna Allah razaqahumul mal, kwa sababu Allah amewaruzuku mali, na hii ndiyo fitna ya mali. Maana yake hawa watu kama wasingekuwa na mali, wallahi wengeozeshana ndoa alizozifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumbe nini kimewafanya washikamane na sunna? Ni ile njaa na kukosa. Ndio maana unakuja kudhihiri ukweli wao pale ambapo Allah amewajalia sehemu katika mali. Imekuwa kawaida inapoletwa posa kama haina bakshishi haipokelewi. Ulete tu maneno makavu, ulete tu barua yenye wino na maandishi bila ya fulusi, watu hawakuelewi. Na inawezekana ukapokelewa kistaarabu, lakini baadaye watu wanakujadili kwamba huyu anatuchukuliaje? Yani analeta tu posa kizembe namna hii, posa haina hata kitu kidogo. Hiki kitu kidogo kafundisha mtume gani? Kwa hadithi gani? Kwa aya gani? Hizi si mila zetu, huu si utaratibu wetu, na hii si dini yetu. Lakini Waislamu tumefundishwa tukafundishika, tumeongozwa na wale ambao si Waislamu, na kweli tukafuata wao mwongozo.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.